Morara Kebaso. Sitaki kukuchekelea. Because you know, Morara, I bumped into you in Dr. Fred Matiang'i's office last week. Was it on Tuesday or Wednesday? I bumped into you. Was it Tuesday or Wednesday? I tried to communicate something to you. You know, I don't know you, hatujuani sana, but then I was like, I see this person, I see their potential, they have good talent. I tried to communicate something to you. Lakini ulienda mbio, ulienda mbio, ulienda mbio, na kuna venye mahali uliongea nikasema, wacha aungue kidogo, atarudi. Siasa ya Kisii saizi na hii team yetu, wacha nikuambie, team ya Kisii. Me, I have been exposed to many presidential campaign teams, but let me tell you, this team is not an easy one. Hii team unaweza lala kidogo vibaya hivi vitu zikufanyikie. So, you know, I appreciate Morara Kebaso's energy, where he wants to go, all of that. But I know better. Mkumbuke mimi hii safari ya kusupport Matiang'i tulianza na yeye tukimtoa kwa airport. Ndio nitolewe kazini. So, you know, I bumped into Kebaso. Was it like Tuesday or Wednesday? I tried to talk to him. By the way, between me and you, Kebaso, you know I tried to talk to you. I was even trying to talk to you about things in general. Nilikuwa nadhani maybe utashikanisha rada nini nini hukushikanisha. Wacha nikuambie, siasa ya Kisii iko na wahuni. Mtu anakuchukua, anakuingiza kwa vita si yako, unajiuliza mbona niko kwa hii vita? Akimaliza kukutumia kwa hiyo vita, acha nikwambie, anakuacha kwa mataa. Anaenda anapigwa picha na huyo mtu mwenye alikutuma uende kupigana naye. Ask me. Ask me. Unajua saa zingine mu huangalia hivi watu wanakuja, oh, unajua me by the time you know we need to do, we need to do, we need to. Hii team iko na hadi wahuni kutoka USA. My friend, hii team si bure bure hivi. Hii team ni ujue kunavigate. Saa zingine, in fact, the best thing you can do for yourself is go to your corner. Mi siku hizi unanionanga mahali nikifanya vitu, acha nikwambie, I will support Matiang'i the best way I know how, unconditionally, but kuna vitu utanipata, hutanipata. 'Cause nimeungua, nimechomeka, and once they are done, utajiuliza, guy, hawa watu wananiachanisha hivi tu kwa mataa. My friend, picha zinapostiwa, unabaki peke yako, wewe mwenye ulitumwa vita when you went to war. So, me, I wanted to say this to Morara. Let me tell you, focus on your constituency seat. Focus on your in fact, kama kuna mtu unataka kuchapa vita, ende uchape vita Osero. Focus on that seat. Kama unataka kufuatanisha vitu zenye utagonganishwa kichwa, na wakimalizana na wewe ndio watarudi tu hapo hapo hapo, waende kuambia mkubwa kwanza, wewe ni mole wa Ruto. Ask me. Alafu wataanza kuita mamkutano na hawakuiti. I'm telling you. Hey, ask me, ask me, ask me. Ukiona siku hizi Orwoba anacheza venye anacheza, si bure. Orwoba alitupa deep end, akasurvive. I'm swimming, but now I know better. And one of the things I know better, wacha kuingizwa kwa vita yenye si yako. Just ask me. That's what I wanted. I was trying to tell you in so many words, but there were so many people there. I wanted to just tell you, Morara, achana na hii story. Hukusikia. Hukusikia. But anyway, at least you've learned now. You can move forward. You have a bright future. I think just focus on that, because if you ask me, we are in the jungle. And this particular one for Kisii, trust nobody. Trust no one. Nobody is your friend. No one is your trust zero people. Iko hivyo. Hivyo ndio streets ziko huku nje. Sawa, lakini pole sana.